الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران، اللهم آمين. أحبة وأحباب رسول الله، أولا أوصي نفسي بتقوى الله وإياكم كما أمرنا الله سبحانه وتعالى وهثنا في آياته كثيرة ومتعددة ومتنوعة. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. وقال أيضا: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. أما خطبتنا اليوم سنتحدث عن قصة إبراهيم عليه السلام مع ابنه. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi pia katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo hasa mafanikio ya kila yule ambaye anahitaji kufanikiwa fi duniyahu wa ukhrahu, katika dunia yake na akhera yake. Na vile vile asiyetaka kufaulu na kufanikiwa ni kuachana na uchamungu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kama tulivyosema ya kwamba tumekusudia kuzungumzia hasa hasa faida, nini ambacho tunafaidika na qiswatu Ibrahim alayhi salam ma ibnihi Ismail, kutokana na kisa cha Ibrahim na mtoto wake Ismail. Katika vitu ambavyo ni vya kufahamu kwa Muislamu kwamba Uislamu wetu umekusanya mambo mbalimbali, hasa hasa Qur'ani imekusanya aqida, itikadi, lakini pia imekusanya ahakamu, hukumu za Qur'an, hukumu za sheria ambazo tunatakiwa kuzifuata. Lakini pia imejumuisha qiswasu, visa vya watu waliotangulia, na hivi pia vinatusaidia sisi kuweza kujipima katika imani zetu kwamba sisi na wale tuko vipi, ikiwa hawa waliweza kuyafanya haya, ikiwa hawa walikuwa na mioyo hii, inakuwaje sisi tunatofautiana nao katika nini? Ibrahimu alayhi salam tunafahamu kabisa aliishi muda mrefu bila kupata mtoto, na akapata mtoto akiwa na umri mkubwa, takriban miaka 96. Anaruzukiwa mtoto wa kwanza baada ya kuwa muda mrefu hajapata mtoto.
Na hili wanalitambua watu ambao hawajawahi kupata watoto, namna gani wanavyoishi, ni maisha gani wanaoyaishi. Lakini baada ya kuruzukiwa mtoto na tena akakuwa akafikia umri wa kuweza kukusaidia kazi zako, linakuja tangazo la kwamba unatakiwa kumchinja mwanao. Kadhalika Ibrahimu alayhi salam alivyokuwa na mke wake Sara, na akashauriwa amchukue Hajar, na Hajar ndiyo ambaye alijifungua mtoto ambaye ndiyo anaitwa Ismail. Na ndipo Ibrahimu alayhi salam alivyojifungua, mke wake akaona wivu ya kumuona huyo mtoto aliyetokana na huyu mwanamke mwingine, akamshauri aondoke awe mbali naye. Ndipo Ibrahimu alayhi salam akaamua kumhamisha pale na kumpeleka katika mji wa Maka na kwenda kukaa kule. Ibrahimu alayhi salam naye akawaacha akiwa mama na mtoto wake, akiwa anatafuta maji kati ya Swafa na Marwa, akiangalia huku na huku, anapanda mara kadhaa akihitaji maji. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kukapatikana kisima. Lakini mpaka leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka tukio la mwanamke huyu ni katika nguzo za Uislamu, nguzo katika hija. Mtu anapoenda kuhiji hawezi kuacha kufanya Swafa na Marwa. Kwa hii ni kuonyesha Uislamu pia umempa heshima mwanamke wa Kiislamu, au umeheshimu wanawake, kama ambavyo kuna sura maalum ambayo imeshuka ikaitwa Suratu Nisa, kuonyesha kwamba inawatetea na inawahami na kila aina ya unyanyasaji na ukandamizaji. Lakini Ibrahimu alayhi salam ambaye alipewa mitihani mingi na akaweza kuifaulu na akaweza kufanikiwa, walaqad ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Ibrahimu mitihani mingi na akaweza kuitekeleza ile mitihani, akaweza kufaulu katika hiyo mitihani. Na kila watu wana namna yao ya kupima kutokana na kwamba wanahitajio gani, wana malengo gani. Kwa hiyo katika masala ya kiimani mtu anapimwa kulingana na mambo ya kiimani. Tunahitaji mtu mwenye imani anapewa mitihani ambayo atakayoifaulu na kuonyesha kwamba mtu huyu ana imani. Lakini inawezekana wewe ukapimwa kwa vigezo vingine vya uwajibikaji wa kufanya kazi, lakini kazi zenyewe hazikupi uchamungu. Lakini Ibrahimu alijaribiwa mpaka hata alipofanya dawa akawalingania watu wake, na mpaka akakatakata masanamu, na ikafika wakati wanaafikiana ya kwamba huyu kijana tumchome moto. Lakini Ibrahimu alayhi salam hilo halikumbabaisha, halikumsumbua, halikumfanya aache imani yake, wala hakurudi reverse, bali alikubaliana na hali na kusema hasibi Allah wa ni'mal wakil, ananitosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili, yeye ananitosha. Kwa hiyo hakutaka msaada mwingine, bali alikimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama, usiwe baridi tu, uwe baridi na salama juu ya Ibrahim. Kwa hiyo ni kweli moto uliwashwa na alichomwa moto Ibrahimu alayhi salam, lakini maa dhalika hakuungua, kwa sababu moto hauwezi kufanya kazi ila kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tunasema kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakimiliki. Ibrahimu alayhi salam alivyoona amefanya dawa, amelingania watu wake hawamuelewi, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdini, hakika mimi naondoka naelekea huko maeneo ya Sham, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo atakayeniongoza, ndiyo atakayenisimamia, Na hii inaonyesha ya kwamba dai anaweza kufanya dawa mahala na akakataliwa asikubaliwe, lakini wajibu wake ni kupeleka dawa sehemu nyingine, ni kwenda kueneza dawa sehemu nyingine ambayo inaweza kukubaliwa, kwa sababu si lazima ung'ang'anie sehemu moja ambayo umeona viashiria vyote havikubaliki. Ibrahimu alayhi salam alivyoona ya kwamba aondoke, akasema rabbi habli mina salihin, ewe Mola wangu, ewe Allah, nipe mimi katika watoto awe ni miongoni mwa watu wema, ambao katika wale ambao yutiunaka wala yaasunaka, wale ambao wanakutii na wala hawakuasi, wala yufsiduna fil ardi, na asiwe ni katika wale mafisadi wanaofanya ufisadi katika ardhi. Kwa hiyo Ibrahimu alayhi salam akaomba apewe mtoto, lakini kwa sharti ya kwamba mtoto huyo awe ni katika watu wema. Kinyume na sisi tulio wengi tunaomba kupata watoto hata kama mtoto huyo akawa ni jambazi. Hatufanyi taqyid ya kwamba mtoto huyo aweje, kwamba uombe mtoto awe ni mwema, na kupata mtoto mwema anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, anayetekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kama umepewa hivyo unatakiwa umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akasema fabasharnahu bighulamin halimin, na tukampa bishara ya kijana ambaye wakati huo anapewa bishara ya kwamba utapata kijana, lakini akaelezwa na sifa yake atakuwa ni halim, ni mtu ambaye ni mpole, ni mtu ambaye ni mwenye subira, ni mtu ambaye mwenye uvumilivu, asiyekuwa na papara katika mambo yoyote. Hadha huwa Ismail. Fabasharnahu bighulamin halim, tukampa bishara Ibrahim ya kwamba utapata kijana na huyu kijana atafikia balighe, kwa sababu haiwezi kujulikana mtu ni halim ila kwa kufikia balighe, kufikia umri ambao unaweza kujua hili ni baya. Ukikosewa unakasirika, unawezaje kureact na hasira zako? Ibrahimu akatambua ya kwamba huyu ni mtoto, atakuwa ni katika watoto wema, lakini pia atafikia katika umri wa utu uzima. Allah subhanahu wa ta'ala akasema falamma balagha ma'ahu sa'ya. Sasa alipofikia kijana pamoja na baba yake ule umri ambao ni wa utu uzima wa kuweza kumsaidia baba yake majukumu mbalimbali katika mambo ya maswali, alipata tabu, kwa sababu tabu zinapatikana kwenye kumlea mtoto akiwa ni mdogo, kila kitu anahitaji kufanyiwa. Lakini hivi sasa yeye amekuwa anafanya mwenyewe, anaweza kujifanyia na hata kumnufaisha baba yake na mama yake. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, na ndipo alipofikia katika umri ule, ndio anasema baba yake, waqala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fandhuru madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Baba yake anamwambia ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi nimeota kwenye ndoto, nimeona katika ndoto na kuchinja, na kuchinja na ndoto ya nabii ni wahai, ni jambo la haki. Kwa hiyo mimi nimeota ya kwamba na kuchinja, ewe mwanangu, wewe unasemaje kuhusu na hili? Hakutaka kutumia ubavu, hakutaka kutumia nguvu, alitaka kujua ya kwamba yeye mtoto ana maamuzi gani, amsikilize, aone hoja zake, anaweza kuafikiana na hili jambo au hawezi kuafikiana nalo. Mtoto naye akamwambia, qala ya abat, e baba yangu, if'alu ma tu'mar, fanya kile ambacho umeamrishwa na Mola wako, mimi nisije nikawa ni kikwazo cha kukukwaza wewe kutekeleza agizo la Allah subhanahu wa ta'ala, uadhibiwe kwa sababu yangu mimi.
Uonekane ni mpungufu wa imani kwa sababu yangu mimi, basi wewe tekeleza kile ulichoamrishwa na Allah, na mimi nitakuwa niko radhi kuipokea amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akamwambia satajiduni insha Allah mina sabirin, na utanikuta mimi. Hakusema sabiran, akasema mina sabirin, utanikuta mimi ni miongoni mwa watu wenye kusubiri, ni miongoni mwa watu wenye kuvumilia. Na ndio sifa ambayo aliambiwa fabasharnahu bighulamin halimin, tukampa bishara ya kupata kijana ambaye ni mpole, mwenye subira, mwenye uvumilivu. Na ikaonyesha uvumilivu wake katika tukio hili zito, tukio ambalo ni kubwa kabisa. Mtoto anaamrishwa na baba yake kuchinjwa na anakubali sarahatan, kwa wazi, bila kunungunika na bila kutaka ushauri wa mama yake na bila kutaka ushauri wa yoyote. Anamwambia baba yake, ifalu ma tumar, fanya kile ambacho umeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema falamma aslama watallahu liljabin, yani alivyotoa shahada. Wanachuoni wengine wakasema walivyojisalimisha, mtoto akajisalimisha kwa baba yake atekeleze amri, na baba naye akajisalimisha kumsalimisha mtoto wake kwa Mungu ili atekeleze agizo la kumchinja. Akamlaza kifudifudi, na maulama wanasema alimlaza hivyo na akamfunga mikono, lakini pia akamwambia baba yake, kunja kanzu isije kamwagiwa na damu. Na tena alimwambia hii kanzu ni nyeupe, ingekuwa vizuri uvae kanzu ambayo sio nyeupe, ili usije kaenda na damu ukamuonyesha mama yangu. Hii iwe ishu yangu na mimi na wewe, lakini ukifika nyumbani mpe salamu mama yangu. Shabun, kijana ambaye alilelewa katika imani, alikuwa katika malezi ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ahibba wa ahbaba rasulillah, ibadallah, tukirudi tukiendelea na kisa cha Ibrahim alayhi salam na mwanaye Ismail, na jinsi ambavyo wote walionyesha uvumilivu wao, uweledi wao katika imani. Mtoto anakubali achinjwe. Falamma aslama watallahu liljabin, na walivyokubali kutekeleza amri na Allah akatambua kile ambacho anataka kukitekeleza Ibrahimu. Na tukumbuke ya kwamba Ibrahim ndiyo Khalilur Rahman, ndiyo kipenzi cha Allah, ndiyo kipenzi cha Allah, ndiyo ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfanya kipenzi chake, amempenda na akataka asishirikiane na yoyote katika huo upendo. Na mtu huwa anaweza kumpenda mtoto, anaweza akapenda mali na akapunguza upendo ule ambao ulikuwepo kwa yule anayempenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka kujua Ibrahimu alayhi salam, bado ule upendo wa kunipenda mimi wa kipekee upo au umehamia kwa mtoto? Alivyoona ya kwamba Ibrahimu ni kweli mapenzi yake na upendo wake bado uko kwangu mimi, akasema wanadainahu ayya Ibrahim qad sadaqta ru'ya, tukamuita ewe Ibrahim, tumetambua ya kwamba wewe ni mkweli wa kutekeleza ndoto yako. Na kwa sababu ilikuwa si lengo kuchinja mtu, ilikuwa kipimo ni kutaka kujua upendo wako bado upo au umekwisha. Na hapa tumeshaona upendo umechinjwa wa kumpenda mtoto, bali Ibrahim bado ana mapenzi ya dhati ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukamuita Ibrahim, tukamwambia tumetambua ya kwamba wewe Ni mtekelezaji na bado imani yako iko vile vile, imani yako bado ni madhubuti. Inna kadhalika najzil muhsinin, hivi ndivyo sisi tunavyowalipa watu ambao ni watu wema. Inna hadha huwa albala'ul mubin, asema hakika huu ndio mtihani uliokuwa mkubwa sana kuliko hata ile mingine ambayo imetangulia. Huu ndio mtihani mzito ambao aliupewa Ibrahimu alayhi salam, lakini pamoja na hivyo Ibrahimu alayhi salam akawa ni mwenye kufaulu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wafadainahu bidhibhin adhim, kwa ajili hiyo basi tukampa fidia Ibrahimu alayhi salam, tukampa mbadala wa kile ambacho alitakiwa kuchinja na kwamba ikazuiliwa kuchinja mwanadamu, akapewa kondoo, akapewa mnyama ambaye alishushwa kutoka juu na Jibrilu alayhi salam, sehemu ambayo hakuna ufugaji, lakini aliteremka kondoo, aliletwa kondoo akachinjwa kwa niaba ya mtoto, akapewa Ibrahimu alayhi salam. Man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khaira minhu, yeyote atakayeacha jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anampa kilichokuwa bora zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alivyoona kwamba Ibrahimu ni mkweli wa kuachana, hata yuko tayari kumtoa mtoto wake, lakini akampa kilichokuwa badala ya kuto kumchinja mwanaye, kwa sababu lengo ilikuwa ni kumpima uwezo huo bado anao au umekwisha. Swali linakuja kwangu mimi na kwako wewe. Ibrahimu alayhi salam amekaa muda mrefu hana mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia kuwa na mtoto. Alafu mtoto huyu si mchanga, ni mtoto mkubwa. Anaambiwa hivi sasa unatakiwa kumchinja. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kujua imani ya mtu, na imani huwa zimejikita katika vitu. Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha Musa Ibrahimu achinje mtoto, anakubali kuchinja mtoto kwa sababu ya kutekeleza amri ya Mungu. Sisi ni mambo mangapi ambayo tumeamrishwa na hayana uzito na mtoto, lakini hatuyatekelezi, hatujisalimishi kwenye amri za Allah subhanahu wa ta'ala na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo inawezekana mtu anao mnyama wa kuchinja, lakini asimchinje kwa sababu za ubakhili. Watu wa Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojua ya kwamba wao mapenzi yao makubwa, wameshiba kupenda wanyama, wameshiba kupenda ng'ombe, anasema inna Allaha yaamurukum an tadhbahu baqara. Musa alivyowaambia Mwenyezi Mungu anawaamrisheni kuchinja ng'ombe, walijibu nini? Walianza mjadala, walianza munakasha, ni ng'ombe gani, wa rangi gani, wa kadha wa kadha. Hawa wameamrishwa kuchinja ng'ombe, lakini wanaleta mjadala. Ibrahimu alayhi salam anaamrishwa kuchinja mtoto, hakuleta mjadala. Vipi ndugu zangu katika imani? Anasema Imamu Tahawi, la tathbutu qadamu alislam illa ala dhahri at-taslim wal istislam. Hauwezi kudhibiti Uislamu wa mtu, yani Uislamu wako hauwezi kuwa sahihi mpaka pale wewe utakapokuwa umejisalimisha na umesarenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukubali maamrisho na makatazo kuyaacha. Hili ni jambo ambalo litamfanya Muislamu awe ni mtu wa juu. Na Imamu Zuhri akasema katika alivyopokea Imamu Bukhari, anasema ya kwamba minallahi risala, kutoka kwa Mwenyezi Mungu ujumbe, wala rasuli albalaghu, na juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kufikisha, wa alaina taslim, na ni juu yetu sisi Kujisalimisha ni juu yetu sisi, kujisalimisha. Hili ndio wajibu, kusarenda katika amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kwa haki ya Mola wako hawawi ni waumini wa kikweli kweli mpaka wakufanye wewe mtume ni mwamuzi katika mambo yao. Ukisema jambo hili halifai, waliache. Hili ndio linatakiwa kufanywa, walifanye. Hao ndio watakaokuwa ni watu sahihi na ndio watu ambao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tunaogopa kuchinja wanyama kwa ajili ya siku ya Idi. Unaogopa kumchinja kondoo, unaogopa kutoa pesa zako kununua mnyama kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo watu wengi wamefanya matambiko sana, wamechinja sana majogoo, wamechinja sana kuku, wamechinja sana kondoo kwa ajili ya maagizo ya waganga wanaoishi kwenye nyumba za nyasi. Lakini leo agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala halitekelezwi, ambaye ni muumba wa mbingu na ardhi, lakini unatekeleza agizo la mtu ambaye hajui hata kuvaa, ni mshamba, unatekeleza agizo lake. Hapa Muislamu lazima ujiulize, imani yako iko wapi? Wanyama waliowahi kuwachinja kwenye matambiko ya nyumbani kwenu na mizimu yenu, hujawahi kulipa. Hujawahi kulipa hilo deni kwenye Uislamu, hujachinja wanyama hao. Na leo watu wanakimbilia kwenye matambiko na mizimu kwa sababu ya kutafuta pesa. Kwa sababu ya pesa. Wako mpaka wengine wamekatwa vidole vya miguu kwa sababu ya kutafuta pesa. Ameambiwa na mganga, sio agizo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo hata mtu akaambiwa amchinje mama yake, amchinje mtoto wake, amchinje yule ampendaye ili aweze kupata utajiri, yuko tayari kwa sababu moyo wake umefanyiwa wiring na mali, hajampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana mapenzi ya kikweli kweli na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tujipime sisi katika imani zetu. Kuambiwa tu kukata suruali tu usivae sibali, unaleta mjadala mrefu. Suruali ambayo haitoi damu wala machozi. Alafu leo sheria ya Mwenyezi Mungu iteremke, tupewe mtu wa kusimamia. Umwambiwe mama yako ameiba, kaka yako ameiba, umkate mkono, anatoa damu. Umeshindwa kukata suruali ambayo haitoi machozi wala haitoi majimaji, umeshindwa kuikata, utakata mkono wa mtu aliyeiba? Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Wajihadhari wale ambao wanamkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasije wakapatwa na unafiki au wakapatwa na ukafiri au wakapatwa na ushirikina au wakapatwa na mikongoto. Kwa hali yoyote ile, anayemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam hayuko salama. Imekuja katika sahihi mbili kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama dhaha, yeye alichinja katika Idi bikabshaini amlahaini aqranaini wasamma wakabara, au kama qala sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alichinja makondoo mawili, mifugo miwili ambayo iko kwenye weupe zaidi, wenye pembe mbili, ambao wanaonekana wamenenepa, na ilikuwa ni sunna kwa wao maswahaba kwamba wanapokusudia kuchinja wanawanenepesha wanyama, wanawanunua mapema wale washibe.
Lakini leo watu ambao hata wanahusika na kuchinja wananunua wanyama ambao wamekonda, wamekwisha, mbavu zinahesabika, wanasema huyu ndio udhuhia. Hivi Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na utajiri gani? Alikuwa na utajiri gani? Lakini aliweza kutekeleza haya na akichinja kwa mikono yake mwenyewe. Tena anasema biyadihi, akachinja kwa mkono wake, kuonyesha ya kwamba ibada hii anatakiwa mtu aifanye mwenyewe. Ni vizuri zaidi kwamba ukashika kisu mwenyewe, ukachinja mwenyewe, bismillahi, Allahu akbar. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kuchinja kwa ajili ya Allah sio kuchinja kwa ajili ya mizimu, na wala sio kuchinja kwa ajili ya matambiko, kama baadhi ya watu ambao wanaelewa vibaya kwamba matambiko au kufanya tambiko kwa Mungu. Hili sio tambiko. Kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kisa hichi kwa ukweli ni kirefu na mambo yake ni mengi, lakini kwa siku ya leo tutosheke na haya kwa sababu dakika zetu hazituruhusu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kitu ambacho tunatakiwa kukizingatia, tujipime imani zetu na wale waliotangulia. Kama wewe ni bakhili, ondoa ubakhili wako. Kama umefanywa wiring na ng'ombe, umefanywa wiring na silver, umefanywa wiring na dola, umefanywa wiring na pesa, basi ujue ya kwamba una tatizo katika imani yako. Na tatizo hili utaliondoa kwa kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama Bani Israel waliambiwa chinjeni ng'ombe, wakaleta mjadala. Ng'ombe tu. Ng'ombe tu. Kwa nini? Kwa sababu wana mapenzi makubwa naye. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma adhilla shirka wal mushrikin. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.